Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Kama unavyojua, Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza juu ya watumishi hewa na amekuwa akilisema mara kwa mara, na mtumishi hewa ni yule ambaye analipa kwenye kituo ambako hafanyii kazi. Sasa huyu mtumishi Calvin Mushi alikuwa kwenu, kaomba uhamisho, alikuwa hajapata kibali cha uhamisho, lakini alijihamisha mwenyewe akaenda huko kule, analipwa mshahara na kwenu analipwa mshahara. Sasa tutakapata ufafanuzi kwa nini huyu mtumishi ameendelea kuwepo na kulipwa mshahara na taasisi hii wakati hayupo hapa.
Kwa maana ya labor mobility aliweza kuomba ajira MSD, akafanya interview akapata, na alipoomba uhamisho wa kutoka MSD baada ya kuacha masaa 24, uhamisho kibali hakikutoka kwa sababu zoezi la uhakiki lilikuwa bado. Sasa ilifika mahali akafanya special request, akaomba kwamba aende kuripoti kule kwa maana kusekiwa kazi wakati anasubiria uhamisho, na aliomba kwa maandishi. Kwa baada ya kuomba kwa maandishi akawa ameondoka huku akisubiri.
Alimwomba nani?
Alimuomba mwajiri. Ni kweli hapo pana tatizo, lakini kimsingi kwetu bado ni changamoto, kwa sababu hata kuconfirm kama bado analipa kule nako sisi hatuna access, hatuwezi kujua kama analipa.
Basi mnauliza tu, kwani sisi tumeuliza tu. Tumwandikia barua tukawauliza, jamani, huyu mtumishi, Rais amesema mtumishi asihame mpaka alipwe kabla hajahama. Mwajiri anamruhusu kwenda kuripoti, anaripoti alafu anarudi kuendelea na kazi. Mimi nimelifuatilia hili swala, nimeona taratibu zimekiukwa. Kwanza ni insubordination. Maana Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, nyinyi mmeyakiuka. Lakini pia taratibu za utumishi na kanuni zinasema mtumishi asipokuwa kwenye kituo chake kwa siku ngapi?
Siku 5 mfululizo.
Siku 5 mfululizo anafunguliwa mashtaka ya nidhamu ambayo yanapelekea kufukuzwa kazi. Kwa mimi namwagiza mkuu wa chuo awachukulie hatua za kinidhamu wote wanaohusika na swala la mtumishi huyu. Huyu anadili na Lawson, afisa utumishi na mkuu wa idara yao. Natumia Schedule A ya makosa ambayo adhabu yao kufukuzwa kazi. Na huyo mtumishi naye afunguliwe mashtaka ya nidhamu kulingana na sheria, kanuni na taratibu, afukuzwe kazi na fedha hizo zote ambazo amezipokea kwa miezi hii 11 bila kuzifanyia kazi